Nikaanza kupita hata nilieleza mwanzo, hata wakati walishika hiyo gari yangu walikuwa wanaijua. Wakati walishika gari niliwaeleza, nilikuja hapa nikawaambia hivi na hivi na hivi, nataka kunini, kila mtu akachange, akasema kwamba lakini niko sure kwamba ukienda kwa hizo kamera huwezi kosa sura yangu, utaipata. Nilikuwa nazunguka hapo kila siku, natafuta hizo makaratasi, natafuta vibali za kufanya kazi Kenya na Uganda. Hii kitu ninaweza ambia vijana wenzangu, tuko kwa boda, tufanye tu kazi, lakini mimi kwa saa hii nilitoka kwa sababu ya maisha yangu ilikuwa hatari. In fact nilikuwa naitwa Masai, aka Masai. Sikuwahi julikana kwa jina kwa sababu nilikuwa naficha sababu ya security yangu. Unaona, kwa sababu ukiwa kwa hii barabara na wewe unafanya hizo kazi, hufai sura yako iweke open. Ukiweka open, so wenye waliweka open masura zao walienda wote, kwa sababu uko ndani ya gari, umekutana na Land Cruiser ama watu ama hawa nini maafisa wa KRA wamekuona, watakutafuta tu. Mm. Hawajali kwamba ni wakati gani watakupata, lakini watakutafuta tu polepole, na kukutafuta polepole ni kukumaliza. Wenyewe wanasema kwamba ati kadudu kama kameingia mahali lazima kafanye nini, katafutiwa dawa katu. Unajua njia ya panya kukufa ni mingi, ukiikalia itakufa, ukiifinya na mkono hata ama upige teke kwa ukuta, sio itakufa. Sasa mimi nilikuwa naficha white na ndio kwa sababu bado niko sababu nimekuambia tangu hapo nyuma kwamba nimezika karibu wenzangu wa saba nane. Sasa mimi naweza sema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa amani. Niko tu na amani hata kama sahii sina kazi, lakini niko tu na amani kwamba napumua. Unaona? Hiyo tu. Labda kama kuna kitu kingine ungependa kujua kando na hapo, ama unaweza tu niuliza nikueleze.
Hii maisha ya magendo. Yes, ulizika watu wako, lakini wa kwanza aliuliwa, haukuacha. Wa pili akauliwa, haukuacha, ulikuwa tu hapo. Ni nini tu ilikuwa inafanya huachi? Yaani wa kwanza amekufa, ndio umeshtuka, umesikia vibaya, lakini bado hujaacha.
Kitu naweza kuambia kwamba hii pesa ni tamu, mtu wangu, Madam Patricia. Hii pesa ni tamu namwambia. Hii ni wewe imagine wewe kazi yako unakaa tu kwa steering na alafu unajua siku hizi ni automatic. Wewe kazi yako ni wote vijana wa Busia wanasemanga sambusa. Amekunja sambusa na sasa hao wenye walikuwa na mimi sikuwa napenda sambusa, mimi na kioo paka juu. Hata utajua ni nani. Hata naweza kupita wewe. Utajua ni nani, labda ujue tu ni mimi naendesha hiyo gari, utajua ah, huyu ni fulani amepita. Lakini sasa wenye walikuwa wanapoteza maisha ni mtu anataka, unajua ni automatic, ni mguu yako moja, tunaitanga gari ya walemavu. Hiyo inaweza pita mahali popote. Akishaweka hivi, wewe kazi yake ni ku vuu, aende amwage mzigo na amwage mzigo apewe yake. Kwa siku, imagine kwa siku kama uko na target unaweza ingiza 20,000 kwa siku. Hiyo ni pesa yako tu. Pengine mwenye gari labda kama unataka tu pia roho yake ifurahi. Kwa hiyo 20,000 unampeanga tu elfu ngapi? Elfu tano tano daily. Wewe imagine uko na gari yako unapewanga elfu tano tano daily kila siku. Monday tu na si eti elfu tano tano. Iko mwingine unaweza elewana naye anamwambia nikiwa na route labda kama ni ya karibu karibu ya kumwaga mzigo na kumwaga mzigo. Unajua sasa ni kama unalipa 3000 3000. For example Busia to Ugunja unapewa kama 3000 umewekewa mafuta ndani ya gari. Unaona? Wewe kazi yako ni kudrive. Unasema mwenye gari kwa hiyo nikienda trip mbili yako na 2,000. Unaona? Hiyo 2,000 ni ya si kwa sababu wewe ndio mwenye umetafuta kazi. Sasa ukienda trip moja ako na 1,000, ukienda ingine 2,000. Unaona? Sasa wewe unakula 4,000, yeye anakula elfu, kwa sababu wewe ndio unaona. Sasa yeye amekaa tu pale. Maintenance ya gari, kuosha osha, kushona labda taya ama gari iko na pancha, yaani wewe mwenyewe una maintain kwa sababu ile ni kama jembe yako ya kwenda shamba, lazima maintain. Wewe hata unasikia imekaa hata kama ni usiku unasikia halo, utaweza kuenda mahali fulani. Wewe kazi yako bora kusema naenda kwa sababu ai Pesa ni tamu, ndio kwa sababu nilikuwa naona ai, hapa mahali siwezi toka, lakini sasa ilifika mahali nikasema ah.
Na unadhani ungekuwa bado kwa, yani hiyo time ulikuwa unafanya hiyo magendo?
Yes.
Excuse. Hiyo time ulikuwa unafanya magendo.
Yeah.
Unadhani if hapo ndani unge make probably different choices hapo ndani wakati sasa kabla uache, maisha yako ingekuwa tofauti?
Maisha yangu ingekuwa tofauti, kando na kuwa tofauti, nilikuwa okay, nilikuwa sawa, lakini kitu yenye ilinimaliza sana, kitu yenye ilifanya sasa vile unaniona hivi, vile umenipata hivi, nikaenda bankrupt. Kitu ya kwanza nilikuwa na chama, ilikuwa nacheza poa, ilikuwa chama ya watu karibu 20, nilikuwa napata kama 120, unaona. Na mimi wakati nilipata accident na gari yangu, hii ndio ilinimaliza kwa sababu ukienda koti lazima utakuwa na pesa, kuna uko na nini, magistrate lazima faili yako lazima umaintain, kwa sababu sometimes utaenda kotini wanakuambia faili imepotea. Unaona, na ile ni gari ya loan. Unaona, sasa inakuwa kwamba ni ngumu hapo. Sasa ndio ilinimaliza kabisa, na nikasema ah, wakati nilimaliza kesi yangu nikasema Mwenyezi Mungu anipe amani, wacha nitulie. Lakini siwezi sema kwamba saa hii labda kutokelezea issue, ningependa tu kuambia wenye wanasikiza. Ningependa tu kuambia wenye wanasikiza, yaani, walai walai, mbele ya Mwenyezi Mungu, mi nishajitolea, yaani sawa na kusema wale vijana huku tunasema kwamba "Ah, roho yangu nishauza kwa shetani." Shetani tu ndio yako na roho yangu. Mungu ni kama alishaniachilia, yaani kama tushaambia God nibariki, akanibariki. Mimi mahali popote tuende tu, bora isikuwe ni kuua mtu. Bora isikuwe tu ni kuua mtu, tutaenda.
Sasa tukimalizia, ni nini unaweza taka kijana mahali huko nje anang'ang'ana njia zifunguke, anang'ang'ana njia zifunguke, ni nini unaweza mwambia tu yenye labda ajue tu kesho kunaweza kuwa kuzuri?
Mimi ningependa, niko na mambo mengi ningependa kuzungumza ama ningependa kueleza vijana wanaitwa siku hizi wanaitwa ma-Gen Z ama ile age yangu. Kwanza, kitu ya kwanza, usiwahi lose hope kwa life, kwa sababu mostly ukienda kuangalia age yangu, hata kuna mwingine amekufa hapa jirani yangu, alikuwa anaitwa Rasta kwa jina ya utani, hiyo ilikuwa ni jina ya barabara. Kijana mdogo around 20 years, 20, 20, 22, yeah, 22. Unaona, mtu wa 2000 anakuwa sasa yuko na miaka ngapi? Ako na 25. Yeye ako kwa amekufa saa hizi miaka 2 zimeisha, miaka 2 na nusu imeisha, sasa ni 22. Maisha haitaki kupeleka mbio, kitu ya kwanza. Na katika maisha ukitaka kuishi maisha mazuri, usikuwe na maneno na watu. Ama leo hii ndio tunazungumza na wewe hapa, unasikia tena ukitoka hapa unaenda unabadilisha mambo yenyewe, unasema Patricia amekuwa ananiambia hivi na hivi. Na hata wewe mwenye unakuja kuambiwa kwamba Patricia huyu ameniambia hivi na hivi, wewe pia kaa chini jiulize, kama huyu madam anakuja kuniambia hivi, Patricia huyu amekuja kuniambia hivi, na yeye alisema nini? Unaona, ukikaa kama unajua kitu kwamba na yeye alisema nini, na usimkatize, kwa sababu pia ni upande mwingine anakusaidia, unaona, anakusaidia kwa njia gani? Wewe unazidi kupata information, kwa sababu utasikia tu wanakuja kukuua, atakuwa mahali anasikia wanakuja kukuua, lakini sasa kama alikuwa anakuambia na una mzima, atakuja kuambia sasa, kumaanisha kwamba atakuja wakumalize. Kitu mimi ningependa kuambia vijana wenzangu ni kwamba saa hii ni kushikana. Nikisema kushikana ni kushikana mikono na uaminifu, na mnaweza fanya chochote. Kazi ni mingi saa hii, mtu wangu.
Leo hii hata ukisema mnashika mko vijana tano, nikisema vijana hata wasichana si mko kwa hiyo group, wasichana ni vijana tano, kuna shamba mnaweza chukua, for example kama hapa Busia County, watu wana mashamba mingi, lakini hawana kitu ya kufanyia, wengine ni msituni, wengine iko tu, unaona. Ile place mchukue hiyo shamba, mtafute, muungane, mshikane pamoja mikono, mpige bricks, mtauza na mta make dough. Shida yao ni moja, shida ya vijana wenzangu, ya vijana wa Busia ni moja. Mtu akiwa na pesa mingi ama labda ana uwezo wa kuingiza 2,000 ama tatu, kitu yenye anafikiria ni ulevi, sherehe, unaona, kwa sababu tuko around the border, ni sherehe ndio nafikiria. Nazungumza hivyo kwa sababu ndio utani labda ungeenda kunaongea utauliza wewe na umefanya nini? Unaona, mimi nimefanya vitu mingi yenye siwezi sema ati ama siwezi ni vitu mingi nimefanya, napata nikiweza kueleza siwezi maliza. Ni vijana tujitume tu na tumuogope Mungu. Kama wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, mlezi. Nikisema Mkristo namaanisha Wakristo wako wengi, sio kama Muislamu mosque ni moja. Unaweza ona mtu ni Mkristo lakini ni mlejo, ni Mcatholic, ni SDA, ni nini, wote wanaitwa Wakristo. Watu wapende Mungu. Mungu yuko, Mungu yuko, na hata kama sio lazima uende kanisa kila siku, na sio unajua kama msikiti hata usipoenda, lakini tunaambiwa kwamba Muislamu si kanzu wala kofia, Muislamu ni vitendo. Na ndio kwa sababu mimi naitwa Abdi na nilipenda hiyo dini. Labda mtu mwenye ako huko nje anajiuliza kwa nini akaitwa jina Abdi? Wasomali unajua wanaamini kwamba ati ukiitwa Abdi wewe ni Msomali ama wewe ni Mwarabu. Hapana, ni jina tu kama kawaida kama majina zingine, yeah. Sasa mwisho tujitume na tuogope Mungu, hiyo tu peke yake ndio naweza kwambia.
Haya, sawa. Well, tukimalizia, I hope kuna mtu mahali amejifunza kitu. I hope kuna mtu ameenjoy story and kama kawaida tukumbuke to like, share, subscribe, acha comment. Tutashukuru. So mimi kama host wenyu tutaonana tena for the next time. Bye.
Bye. Thanks.